Maadili ya kijana wa Kikristo kwa kutazama maisha ya Yusufu, lakini pia tutatazama habari za kijana mwenzetu anayeitwa Timotheo. Kwa kama nilivyosema, asubuhi hii ni utangulizi, na vipindi vinavyofuata sasa tutaanza kuingia ndani kwa kipengele kimoja baada ya kingine. Ndio maana nimesema kwanza, kabla hatujafika popote, tuelewe tunaposema maadili tunamaanisha nini, tunazungumzia kitu gani? Tunapozungumzia utandawazi tunazungumzia kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya maadili na utandawazi. Utandawazi unaathiri sana maadili. Kama kijana wa Kikristo hatajua namna ya kujisimamia, hatajua namna ya kutembea, akitaka aishi kama aonavyo mtandaoni na yeye akataka aishi hivyo, kuna mahali atakwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi kama vijana wa Kikristo tuna maadili yetu ambayo tunapaswa kuenenda katika maadili haya. Timotheo anamwambia, Paulo anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Yaani anapewa core value ambazo anapaswa kutembea nazo kama kijana. Anaambiwa uwe kielelezo. Yaani wanapokutazama waone kweli wewe ni mjenga jamii, sio mbomoa jamii. Ni mtu uliyesimama katika maadili yetu kama Wakristo. Na kama tulivyosema, maadili ni kama ujenzi fulani, yani ni foundation fulani ambayo inamuongoza mtu nini cha kufanya. Tumeona hapa, tumesema ni viwango vinavyoongoza tabia na uchaguzi wa mtu kulingana na kile kinachochukuliwa kuwa sahihi au sio sahihi. Sasa na Timotheo anapewa viwango anavyopaswa kutembea navyo. Anapewa maelekezo kwamba ili uwe kijana kweli wa Kikristo, mtumishi wa Mungu, kijana anayefaa, anayeishi kwa mujibu wa utaratibu na maelekezo ya kimungu, anapewa sifa namna anavyotakiwa kuwa. Lakini pia kama tulivyosema, maadili ni seti ya mambo ambayo yanamuelekeza mwanajamii atende katika namna ambayo inamjenga yeye na jamii kwa ujumla bila kusababisha migongano. Yaani mambo yanakwenda vizuri, yaani maisha ni smooth, hakuna migongano kwa sababu kuna maadili fulani ambayo watu wanapaswa kuishi kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sisi kama vijana wa Kikristo tuna maadili yetu ambayo tunapaswa kutembea nayo, na tutaona mmomonyoko wa maadili, uhusiano ulio kati ya utandawazi na mmomonyoko wa maadili. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo anaambiwa uwe kielelezo. Kuna mambo yametajwa hapo kwamba anapotakiwa kuwa kielelezo awe kielelezo cha namna gani. Labda nipende kusikia kutoka kwako. Yaani kabla hatujaingia huku ndani na nini, nimekupa tu picha, tutazungumza nini juu ya somo hili la utandawazi, maadili na utandawazi. Lakini nimekwambia tutafocus hasa kwenye nini? Tumefocus hasa kwenye maadili ya Kikristo, kijana wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda unisaidie kitu kimoja, inawezekana tumesoma huko mashuleni globalization na vitu vingine. Hebu nisaidie kitu kimoja. Huu utandawazi uko kwenye maeneo gani? Ni maeneo gani? Yaani zungumza kile ambacho wewe unafahamu. Karibu mwanadarasa. Jamani, haya sio mahubiri ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tunazungumza wote. Hebu sema kile ambacho wewe unaona kwamba utandawazi wewe unauona kwenye nyanja zipi kwa ufahamu wako. Kila jibu ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kuongea. Jamani, karibuni. Hatujawahi kusikia utandawazi. Au sababu tunatumia Kiswahili, tukitumia Kiingereza ndio mtaelewa zaidi eti. Hebu mtu atuambie huu utandawazi.
Kwenye nyanja zipi? Kwa sababu utandawazi uko kwenye nyanja tofauti tofauti, yani hauko sehemu moja. Unajua kuna mwingine anaenda kwenye social media tu anajua utandawazi yani ni kitu kimegusa kila kona. Hebu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi ninavyoelewa utandawazi upo kwenye upande sasa wa media. Kwa mfano televisheni, masuala ya simu, ujio wa hizi simu. Kwa hiyo zimekuwa ni kichocheo hasa za watu kujua tamaduni mbalimbali, kujua utaratibu wa maeneo ya nchi mbalimbali, namna wanavyoenenda. Na fikiri mimi najua hasa kwenye upande wa social media.
Amen. Majibu yote ni mazuri. Mwingine, kuna mkono hapa. Hapa, kuna hapa, kuna hapa. Tuanze na huyu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa jinsi ninavyoelewa utandawazi ikiwa ni matokeo ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, naweza nikasema utandawazi upo kwenye maeneo kama usafiri na mawasiliano, na pia kwa swala la elimu pia, elimu pamoja na kuenea kwa tamaduni, kuenea kwa tamaduni, speed of culture. Labda unaweza kuwa kama uko Tanzania unajifunza tamaduni za Marekani, za wapi. Naweza kuzungumzia kwa namna hiyo.
Asante.
Yeah.
Karibu.
Asante kwa nafasi, na kwa sababu tuko wengi najua kila mmoja anazo pointi. Kwa hiyo na mimi nitazungumzia kwa upande mmoja tu. Mimi naweza nikazungumzia utandawazi kwa upande wa kiuchumi. Tumeona kwamba umeleta mabadiliko makubwa sana katika uchumi. Watu wanabadilishana, wanafanya biashara kupitia mitandao. Kwa hiyo imerahisisha. Tumeona kuna hizi sim benki, ukienda hata CRDB tunatumia ATM machine pale, unaenda pale ni kwa sababu tu ni globalization. Hivyo vitu havikuwepo Tanzania na hatukuvi experience, lakini baada tu ya utandawazi kuingia tumeshangaa, tumeona watu sasa hivi hatutembei na pesa mfukoni. Enzi hizo watu tulikuwa tunachukua briefcase tunapakia fedha kama tunakwenda kununua kitu fulani, lakini sasa hivi unatembea tu na kadi au unakuwa na simu yako, unafika sehemu fulani tu una draw pesa, unafanya biashara, una transfer. Kwa hiyo tunafanya miamala kupitia utandawazi. Kwa hiyo mimi naweza nikazungumzia utandawazi kwa upande wa kiuchumi. Asante.
Upande wa kiuchumi. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nitazungumzia upande wa siasa. Tunafahamu kuwa hapo zamani tulikuwa tutumii demokrasia, lakini utandawazi umekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimepelekea baadhi ya nchi kuendeshwa kwa demokrasia.
Siasa. Jamani, tuzungumze, tuzungumze, tuzungumze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami nitaongea kwa upande wa tunaona kuwa utandawazi umeweza kutuwezesha katika viwanda. Sasa hivi tuna viwanda, tunachakata vitu mbalimbali kwa njia ya utandawazi.
Bwana Yesu asifiwe. Nitoe nafasi mbili alafu nizungumze kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kuna mkono kule ukimaliza.
Labda kulingana na swali mwalimu alivyoliuliza ya kwamba utandawazi umejikita katika maeneo gani, ndio swali limeuliza hivyo. Na katika majibu ambayo wanadarasa wamechangia yako sahihi, lakini utandawazi umejikita katika maeneo makuu matano ambayo